Mheshimiwa Dr. Rita Kabati anauliza, je, utaratibu gani unatumika kutangazia ajira nchini ili kuhakikisha Watanzania wote wanapata haki ya kupata taarifa? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rita Esefa Kabati, swali namba 722 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sera ya menejimenti ya ajira toleo namba 2 ya mwaka 2008 sura ya 4 aya ya 4 aya ndogo ya pili ikisoma pamoja na kanuni ya 12 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni ya utumishi wa umma ya mwaka 2022, nafasi za ajira katika utumishi wa umma ni za ushindani na zinazingatia sifa, taaluma, uwazi na usawa. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo matangazo ya ajira kwa ajili ya kujaza nafasi za wazi ndani ya utumishi wa umma hutolewa kupitia tovuti za taasisi husika, mitandao ya jamii, magazeti na mbao za matangazo katika ofisi husika. Maombi ya nafasi hizi hudumu kwa muda wa siku 14 kwa kada ya masharti ya kawaida na siku 21 kwa waombaji wa nafasi za watendaji wakuu na nafasi za uongozi wa taasisi za kimkakati.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Ni kwa nini sasa serikali inapoita vijana kwa ajili ya usaili isiangalie hizo sifa na vigezo kuliko hivi sasa pengine nafasi ni 20 wanaitwa watoto 3,000 mpaka 5,000, wanasababisha vijana wengi kuteseka hapa Dodoma wakati wa kusubiri huo usaili. Swali langu la pili ni kwa nini vijana wengi wamekuwa wakipewa nafasi za wakijitolea au kupewa nafasi za mikataba, lakini inapotokea ajira hawa vijana hawapati kipaumbele? Wamekuwa wakijitolea miaka 4 5, kiasi kwamba wakija ajira wanaajiriwa wapya. Hii kwa kweli inaumiza sana na inaliza sana kwa vijana wetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Rita Kabati kama ifuatavyo. Kuhusiana na nafasi chache wanaoitwa wengi, Mheshimiwa Spika, katika maelezo ya msingi nilieleza kwamba nafasi za ajira kwa sasa kwa mujibu wa kanuni ambazo zimepitishwa na bunge lako ni nafasi za kiushindani. Hivyo tunapotangaza matangazo, matarajio yetu ni kwamba watajitokeza wengi ili waje kushindana kwa ajili ya kupata nafasi hizo. Lakini ni kweli Mheshimiwa Spika, nakiri mbele ya bunge lako kwamba malalamiko juu ya wingi wa wanaoomba na dhidi ya nafasi kuwa chache umeendelea kujitokeza. Lakini ni serikali yako Mheshimiwa Spika imeendelea kufanya juhudi za dhati kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto hii. Lakini kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika, maelekezo yalishatolewa na wizara na ofisi ya Rais inayoshughulikia utumishi imeyachukua na inakwenda kufanyia kazi, na tutakapokuwa tayari Mheshimiwa Spika tutaleta majibu mbele ya bunge lako. Lakini jambo la pili, kwa wale wanaojitolea alafu baadaye wanakuja kukosa ajira, Mheshimiwa Spika, wakati naeleza katika swala la msingi, ajira za serikali zinazingatia sifa, taaluma, uwazi na usawa. Na ni maelekezo Mheshimiwa Spika ya bunge lako kwamba katika uwazi huo na usawa huo ulielekeza kwamba ajira zinapotolewa waitwe watu wadailiwe kwa usawa na wazi. Sasa inapotokea kwamba mtu aliyopo kazini anakosa kazi, hili tena linakuwa niseme ni jambo la kiufundi zaidi na sio jambo la mtu kuonewa. Kwa nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wanaofanya kazi waendelee kuhakikisha kwamba wanashindana vizuri ili waendelee kupata kazi kama ambavyo wengine wamekuja kwenye ushindani.